Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo Malume unaona ligi imeenda, imebaki michezo mmoja mmoja kumalizika. Unadhani ilikuwa ni ligi ya namna gani?
Ligi ngumu, ni ligi ngumu sana yenye ushindani na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi leo imemalizika salama, tumepata ushindi na alama tatu muhimu. Kilichobaki tunasema alhamdulillah, mapambano yanaendelea kwa ajili ya mechi ya mwisho ambayo nadhani tutacheza Jumanne ama Jumatano, sio? Ndio.
Ile kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake unaiongezea mkazo?
Nadhani ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake, sisi tunamshukuru Mungu la leo hapa limeshamalizika. Kilichobaki ndio hivyo. Tunasubiria mechi ya mwisho.
Dhidi ya JKT ndio mchezo ambao mnaenda kutangaza ubingwa, inawezekana ikawa ni siku bora kwa wananchi. Unawaambia nini wananchi kuelekea mchezo huu, lakini pia neno lako kwa JKT?
Tuseme kwamba tunaenda kutangaza ubingwa kwa sababu tunaenda kucheza na timu ngumu. Siku zote mechi ya Yanga dhidi ya JKT waga na kuwaga ngumu sana. Kwa hiyo cha msingi niombe tu wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi Meja Isamuhyo kuja kuiunga mkono timu yao, sababu hiyo mechi kama nilivyokuambia itakuwa ngumu. Tunaheshimu JKT, ni timu nzuri. Ila sisi tutaenda kwa ajili ya kutafuta ushindi tuweze kujihakikishia nadhani ndio ya mwisho tena ubingwa.
Neno lako kwenye vita ya mabao, Faisal yupo lakini Starboy kijana wako Allan Okello yupo, unaizungumziaje vita yao?
Wote vijana wangu mimi nawatakia kila la heri.
Neno la mwisho kwa wanachama wanauliza Malume lini anaenda kuchukua fomu?
Bwana bado bwana, bado.
Lakini nia ipo.
Peana taarifa. Sijajua bado, sijajua. Asante sana. Asante sana.
Ni mwingine kwenye ligi kuu Tanzania bara. Baraka, heri.
Afse, heri sana, heri kubwa. Asante sana ndugu zangu, asanteni sana. Nimefurahi. Yaani leo nimefurahi sana. Sijaiangalia Yanga yangu live uwanjani, nimeangalia kupitia vibanda umiza, lakini namshukuru Mungu. Hii Rolls Royce ina tabia ya kureflect. Yaani mechi ilivyokuwa inaendelea, mimi nilikuwa nikiangalia Rolls Royce naona mpira. Yaani mpira alikuwa nauangalia hapa. Mechi inaendelea, Rolls Royce inaonesha mpira. GSM Gharib Said huyo hapa Mohamed. Bwana, kila goli lilofungwa nimekuja kushangilia kwenye Rolls Royce. Tajiri wenu analo, tajiri wenu analo, tajiri mchwala analo, tajiri wetu huyo hapa kaja nayo mashine hii hapa ya mwaka wa mbele. Pesa hii. Yaani ngoja nikuulize swali. Wewe msululu wa magari ya kifahari unauona hapa, kuna zaidi ya bilioni 4 zimepaki. Yanga Afrika hapo ndani afungwe. Yanga Afrika akose ubingwa, nani kakwambia? Nani kakwambia?
Surprise amekuja nayo tajiri.
Tajiri amekuja na surprise. Mechi zote za kibingwa tajiri amesema atafika. Mechi zote za kibingwa tajiri kasema atafika. Rolls Royce mashine hii hapa inawashwa, inawaka Rolls Royce. Rolls Royce inawaka. Tekenya kidogo baba. Baba tekenya kidogo. Tekenya kidogo baba. Rolls Royce, Rolls Royce yako dada deki.
Bwana, tumzungumzie Starboy Allan Okello. Wa mpira. Hat-trick anaandika.
Bwana Allan Okello alivyokuja watu walimchambua vibaya sana, wakamwongelea ovyo sana, wakamsema sana Allan Okello. Lakini sasa hivi Allan Okello kageuka kijukuu cha Mtume. Anawashangaza baadhi ya wachambuzi, waandishi, wale wote wanaojifanya wadau waandamizi wanaojua kuchambua mpira au kimkumbe kimkumbe. Leo Okello anawadhihirishia kwamba yeye ni nani. Magoli 10 na ngapi? 14. Nyuma ya goli moja kwa Faisal Salum Feitoto ambaye ameuanza msimu. Okello kaingia dirisha dogo. Stats kubwa, namba kubwa, na hiyo yote inaonyesha ni quality ya namna gani tumeileta ndani ya Young Africans kupitia Engineer Hersi Said. Engineer Said.
Wengi wanazungumza na kusema ya kwamba ni mchezaji wa daraja la kawaida sana pindi anapokuwa akikutana na timu ndogo.
Nisikie. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Anakuambia zun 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 zun. Okello! Okello huyo. Huyo ndo MVP. Hajaingia mwanzo wa msimu, kaja dirisha dogo na ana numbers kubwa kuwazidi wachezaji wenu kamkumbe kamkumbe hao. Alafu mnasema Yanga Afrika imeshuka kiwango. Nani kasema? Wabishani, nataka wachambuzi wabishane na mimi. Wabishane na mimi msimu huu. Yanga Afrika imeshuka kiwango, waniambie kwa namba gani? Kwa sababu gani za msingi? Naongoza kwa magoli 67, naongoza kwa assist, naongoza kwa kufunga, na ma MVP, na ma midfield wanaongoza kutoa pasi, na ma clean sheet, na naongoza kujaza viwanja, nina mashabiki wenye hali. Unataka nini?
Haijaisha lakini mpaka ishe.
Bwana wewe GSM, sogea kidogo, sogea kidogo gari ionekane. Wewe usiguse gari. Usiguse gari. Wewe gari hamna hapa, hamna njia, hamna njia. Gari ya tajiri isiguswe, hamna njia. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa, tajiri wa kweli. Tajiri wa hela GSM huyo. GSM baba, Mungu akuweke. Mungu akupe maisha, akuzidishie GSM baba. Unatupa raha wananchi. Tajiri akiulizwa mwanzo wa msimu, Unaonaje Yanga usajili wake? Unaonaje nini? Yanga bingwa. Unaonaje bwana Allan Okello kiwango chake Pacome Zouzoua? Yanga bingwa. Bwana kiwanja Yanga bingwa.
Haijaisha lakini.
Wewe una matumaini? Wewe tu unaweza ushakata tamaa. Mechi ya Simba ya mwisho na Yanga ya mwisho unaenda mechi ipi? Asante mdogo wangu, asante.
Yanga bingwa. Yanga ndio mabingwa.
Bingwa.
Lakini hapa nataka niongee. Sisi alikama alivyosema Yanga leo kishinda matawa washangae Simba. Washangae Simba. Sisi tunachukua ubingwa.
Jamani,
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Simba Sports. Mnyama ameshinda. Anatusindikiza vyema kabisa kwenda kuchukua ubingwa wetu. Tunaposema kila mtu ashinde mechi zake, tuna maana. Kwa hiyo mnyama anatuskoti sisi kwenda kuchukua ubingwa. Safi sana, safari yake ni mzuri. Anaonyesha ni kiasi gani yuko na sisi bega kwa bega mpaka tunachukua ubingwa. Watu wa maana sana hawa.
Sema ishi mpaka ishe.
Yes, na wanasema sio wao. Sisi tunasema aibu wataona wao. Aibu mtaona nyinyi. Aibu mtaona nyinyi. Na lazima mjue kwamba Young Africans ni timu kubwa kwenye nchi hii, imefanya usajili vizuri. Umeelewa bana? Na mpaka sasa hivi tunaendelea kusimama kwenye alama mbili. Mtakuja kunikumbuka maneno yangu. Hizi alama mbili sitamani kuona Simba anapoteza mchezo hata mmoja. Aendelee kushinda na sisi tuendelee kushinda ili tutakapofika mwisho wa ligi twende tukashangilia ushindi wetu, kombe letu kwa mara ya 5 mfululizo ambalo atakuwa ametukabidhi Simba Sports kwenye mikono yake. Simba Sports watakuwa wametukabidhi kombe hili kwa tofauti ya alama mbili. Ikumbukwe alama mbili, nani katupa alama mbili? Tumepewa na Simba pale Amani, tumepewa na Simba pale Meja Jenerali. Alama ngapi? Tunataka twende nazo moja kwa moja hizi mpaka mwisho, ili Simba akatukabidhi tena kwa mara nyingine. 2021 Simba alitukabidhi kwa alama moja. Msimu ule malizika wa juzi ule pale katukabidhi mwenyewe Benjamin Mkapa. Tunataka na msimu huu Simba tukabidhi mwenyewe kombe kwa mikono yake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana. Kombe la NBC ni kombe la Young Africans. Halina watu wa kushirikiana.
Hebu yeke sawa.
Nairudia tena. Na hii muifuatilie vizuri. Kombe la shirikisho maana yake ni kombe la kushirikiana. Anashirikiana na Azam huko Pemba. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana Zanzibar na Tanzania bara na Zanzibar. Na analo Simba hili. Yeye anachukua kombe la kuungana. Azam atachukua kombe la kushirikiana. Sisi tunachukua kombe la NBC ambalo halina collaboration, halina combination, halina kitu chochote, ni la Young Africans. Tangu benki imeanza kutoa lile kombe, chini huku kuna kalikagueni kuna nembo ya Young Africans. Tutalichukua mpaka ardhi ipande na ishuke.
Kapteni, tuzungumzie vita ya ufungaji bora. Faisal tunamuona naye achoki. Lakini tunamuona Starboy Okello. Lakini pia hapo hapo kuna maneno ya MVP anaweza kupatikana katika watu wawili.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwanza nimefurahi kuona kwa mara ya kwanza katika msimu huu tunapata hat-trick. Tumekuwa tukifunga magoli mengi, lakini mechi ya leo, mechi ambayo ilikuwa ina hofu sana, lakini imeweza kutupa magoli mengi ambayo amefunga Allan Okello. Ni uwezo mkubwa sana ambao ameonyesha Allan Okello. Na mimi niseme aliyemleta Allan Okello, hakika kila mwana Yanga anapaswa kumwombea dua ili siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema na ampe pepo. Naamini kabisa pepo yake ipo. Allan Okello mmoja kati ya wachezaji ambao huwezi kuwafananisha na watu ajabu ajabu. Allan Okello unamfananisha na nani? Allan Okello mmoja unampata Elie Mpanzu karibia 16 hivi. Yaani wake na 10 Elie Mpanzu. Mimi nakwambia Allan Okello mmoja. Allan Okello mmoja Chama 10, Elie Mpanzu 16.
Ina maana gani hapo?
Maana yake ni kwamba uwezo wake ni mkubwa. Mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, uwezo wake ndo kama huo. Sheme, nataka nikwambie kitu kimoja. Hili kombe la NBC sisi hatuwezi kuliacha kwa sababu kwanza tungewaachia Simba wakalichukua, tungewaachia, lakini tumeshindwa kuwaachia Simba kwa sababu Allan Okello tutamwambia nini? Shabalala tutamwambia nini? Depu tutamwambia nini? Damaro tutamwambia nini? Hawa ni wachezaji ambao wamekuja juzi, hawajawahi kuonja radha ya kombe, si ndio? Sasa sisi tumeshalichukua sana, lakini kwa sababu Shabalala hajalichukua, Depu hajachukua, Allan Okello hajaonja radha ya paredi. Kwa hiyo tunalichukua kwa sababu ya hao watu wanne: Depu, Shabalala, bwana Okello na wengine wote waliosajiliwa dirisha dogo. Hilo ni kombe lao tunawapa.
Kauli yenu imezua utata. Kauli ya kusema kwamba mtawasapoti Azam. Ni kama watani wameona kama sasa mnaenda kuharibu mpira.
Sio kuharibu mpira. Huu ni utani wa jadi. Simba na sisi ni watani wa jadi.
Mimi siwezi kumsapoti Simba kwenye mbio yoyote. Yaani furaha yangu ni kuona Simba anakuwa anateseka. Yaani mashabiki wa Simba wengi ni rafiki zangu, lakini furaha yangu ni kuwaona pale timu yao inacheza wapate tabu. Wao wakiwa wanaumia mimi nasikia raha. Kwa hiyo sisi tumewaambia Azam tuko na nyinyi tarehe 4 siku ya fainali, na nikuhakikishie tayari majeshi yanaanza muda sio mrefu kuelekea Gombani Pemba. Tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha Azam FC anachukua, na ndio maana nimewaambia Simba vitu watakavyochukua msimu huu ni lile kombe la kina mama ambalo wamechukua Simba Queens, na kombe lingine ni lile la kuungana, watu walioungana Tanzania bara na visiwani. Hilo ndio kombe ambalo Simba atalibeba msimu huu, pamoja na kujitutumua kote, Elie Mpanzu Kibisawala, sijui nani na nani. Kombe mtakalolibeba ni kombe la kuungana, yani muungano, na kombe la kina mama Simba Queens. Hiyo ndio mtakayopata.
Lakini kapteni, ikibidi mshinde nyinyi ili mkakompete na Simba.
Ibidi
mshinde nyinyi pale na Azam, mfunge Azam ili mkutane na Simba.
Sisi hatutaki makombe ya kushirikiana. Kombe la shirikisho maana yake nini? Maana yake ni kombe la kushirikiana. Sasa sisi